Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na tafsiri ya Surat Taha, na jana katika hizi aya tulisoma aya 85 na 86. Wacha tuzipitie kidogo tena kabla hatujaunganisha aya yenye kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum as-samiri. Tumesema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anampasha kwake na kwa ilmu ghaib, hapa hajui. Mwenyezi Mungu anamfunulia kwamba kile kilichopita baada ya wewe kuacha watu wako ukaja zako hapa, tumewatia mtihanini. Qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika, ikhtabarnahum jarrabnahum fatannahum, yani tumewatia katika majaribio na mitihani kaumu yako, min ba'dika, baada yako wewe, wa adallahum as-Samiri. Na Samiri akawapoteza huyu Samiri, na kama tulivyoeleza jana rai mbalimbali zilizokuwepo kuhusu Samiri, lakini kama alivyosema Qurtubi rahimahullah, riwaya ruya fi qisas, yani fi qasas al-ijl, kwamba huyu aliyetengeneza ndama ni Samiri, wa ismuhu Musa ibn Dhafar. Yeye pia ni Musa kama Musa huyu, na huyu na Musa Samiri yunsabu ila qaryatin tud'a Samira, kutokana na Samira qarya, kijiji hichi ndio kaitwa Samiri. Anasema huyu ni katika Bani Israili, na katika mwaka aliozaliwa watu walikuwa wakiuliwa, mwaka wa kuuliwa, sio mwaka wa kuacha watoto wa kiume kama alivyokuwa akifanya Firaun. Kama na Musa mwaka ule pia aliozaliwa, lakini mamake akawahi kwamba nini, amtie katika sanduku aende akalelewe na Firaun huko. Na huyu kakimbia kwenye pango, wengine wanasema alikuwa jangwani, mamake akaenda kazaa, akamzaa huyu mtoto Musa huyu, ikawa mtu katika wakati wa nifasi, hata kabla hajatoka katika nini, katika tahara yake ya uzazi, akafariki. Na inasemekana kwamba alikuwa anakuja Jibril kuja kumtazama na kama kumlea kwa kumtafutia chakula nini. Hivi ndivyo ilivyokuja katika riwayat, na kama tulivyoeleza jana, Sheikh Sharawi anasema kwamba huyu Musa alipokuwa anatazamwa na Jibril, huyu Musa ibn Dhafar, Musa Samiri, akapata malezi kwa nani? Kwa Jibril mwanzo, mpaka alipoinukia tena ikawa wakati wa kuweza kutazamwa na mwingine. Na Musa wetu kalelewa na Firaun, Musa mtume. Hata akasema katika shairi, anasema wa Musa alladhi rabbahu Jibrilu kafirun wa Musa alladhi rabbahu Firauna mursalun. Wa Musa alladhi rabbahu Jibrilu kafirun wa Musa alladhi rabbahu Firauna mursalun. Nupata tawfiki na Mwenyezi Mungu akamtakia mja wake, basi hataki elelewa na Firaun, atatukuzwa mbele ya Mwenyezi Mungu akitaka mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala, na yule mwingine atakuwa nini? Anaweza kuwa kafiri. Musa baada ya kuambiwa kwamba ni Samiri adallahum, aliwapoteza, akarudi. Farajaa Musa ila qaumihi ghadbana asifa, akija na ghadhabu zake na hasira zake na huzuni yote ni katika neno asifa. Akaja akawakabili watu wake, qala ya qaumi, e watu wangu, alam yaidkum rabbukum wa'dan hasana, hajakuahidini Mola wenu wa'di mzuri, Atakuteremsheni kitabu ndani yake mna sheria ili akufundisheni mtakayopata ya kheri ya dunia na akhera. Mtakuwa watu ambao nini mnafuata maelekezo ya Mola mwenyewe aliyekuumbeni. Lakini haya yote haya nimekuachieni Haruna kuongozeni na nikakwambieni mumfuate anachokwambieni. Musa karudi ghadhaba, qala ya qaumi alam yaidkum rabbukum wa'dan hasana, atakuahidini Mola wenu ahadi njema, hamjaweza hata kusubiri. Hal afatala alaikum alahdi, ile miadi yetu ya kuyafikia yale malengo niliyokuambieni ya Mola kukufadhilisheni na kukupeni neema zake. Afatala alaikum alahd, umeona muda umepita mrefu sana, hizo siku ngapi? 30 mpaka 40, mmeziona nyingi. Afatala alaikum alahd, halafu inakuja nini hapa? Am aradtum, au mmetaka. Wakasema am biqasd bal, bali katika tafsiri wanasema bal aradtum, bali nyinyi wenyewe mmetaka nini? Bal aradtum an yahilla alaykum ghadhabun min rabbikum, nyinyi wenyewe mmetaka, mmetafuta wenyewe kwamba nini ikushukieni, ikustahikieni kutoka kwa Mola wenu mlezi nini ghadhabu zake kutoka kwake mlezi. Kwa hivyo fa akhlaftum maw'idi, mkenda kinyume na ahadi yangu nilokuambieni. Fa akhlaftum maw'idi, mmekhalifu ahadi yangu na promise yangu nilokupeni na ahadi yangu baina yangu na nyinyi, na ahadi yenyewe nilikwambieni kwamba usluku tariqa Harun, fuateni njia ya Harun. Waadi wa Musa li bani Israil, fuateni njia ya Haruni na kuachieni. Na tena basi istami'u liawamirihi, msikilize amri zake zote. Min baadi, nitapoondoka mimi. Lana huyu Harun ni choice yake mwenyewe, ni choice yake mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala, pale aliposema inna rasula rabbik, Musa alipomwambia Firaun, hakika sisi mitume wawili kutoka kwa Mola wako mlezi ya Firaun, inna rasula rabbik. Kwa hivyo aliyemchagua kwamba ni mtume ni mwenyewe Mwenyezi Mungu, na kwa hivyo kuwepo mimi au kuwepo kwa Harun ni sawa katika utekelezaji wa amri za Mwenyezi Mungu, kwa sababu naye pia akapewa jukumu hili, msaidizi wangu. Kwa hivyo mmekwenda kinyume, fa akhlaftum maw'idi, mkaenda kinyume na ahadi yangu nilokupeni. Kwa hivyo mmekwenda mmepinga, na yeye alikwambieni mfuate. Lakini wacha twende mbele tutizama, alafu tutachukua katika Surat Al-Araf pia aya tulinganisha alikuja huku na alikuja huku. Tutizame aya inayofuatia. Qalu, nini walisema baada ya Nabii Musa kuzungumza nao? Walisema nini? Qalu ma akhlafna maw'idaka bimalkina walakinna humilna awzaran min zinati alqaum faqadhafnaha fakadhalika alqa as-Samiri. Naam, qalu, wamesema. Ya aya ngapi? Ya 87 eh? Qalu, wamesema, wakasema nini? Ma akhlafna mauidaka, sisi hatukuvunja miadi yako. Lakini wakatumia neno gani? Bimalkina. Hapa iko nini? Mim fatha, malk, malkina. Mada yote hii ya mim na lam na kaf unapoona siku zote, yani malk Milk, mulk, malik. Na unapokuwa mim na lam kaf tufidu inhiyazia, inhiyaza wa nini, wa tamalluk, kumiliki jambo, ndio maana sasa. Na kwa hivyo yote ikiwa malak, ikiwa malik, ikiwa mulk, wanasema malak nini? Ni amr dhat linnafs faqat, ya nafsi yako bas ndio malak. Malak ni vitu unavyomiliki wewe katika nafsi yako, tabia zako, uwezo wako, kile jambo ni malak, malak. Kwa hivyo hapa nasema iliposema ma akhlafna maw'idaka bimalkina, kwa ile kwa uwezo wetu kwamba kwa khiari zetu hatujataka kama imetujia amri kwa nguvu sisi tufate. Hii inakuja ni malak. Inapokuja malak, unaposema malak au malk ni jambo la nafsi, lakini inapokuja malk haja kharijatan an nafsi. Unaposema milk, kumiliki, kharijatan an dhatika, nje ya dhati yako, yani kama mfano tharwat na mali na nini, kumiliki na kwa milk. Hii malak, malk na milk, milk unachokimiliki wewe mwenyewe na una kitu ambacho unachokimiliki, inakuwa kharij an dhatik. Ile malk inakuwa ni dhati yako mwenyewe, tabia za mtu, uwezo wake. Lakini hii inakuja nini? Milk ni kile ambacho kinakumiliki nje ya nafsi yako, lakini ni chako, miliki yote, lakini neno ni mulki ya milki. Lakini inapokuja inakuja nini? Inapokuja mulk, an tamliku shay'an, kumiliki kitu, watamliku man yamliku shay'an, na kumiliki yule mwenye kumiliki kitu, unamiliki kitu na yule mwenye kumiliki kitu, inakuwa malik, inakuwa kubwa zaidi. Maliki yaumiddin, maliki yaumiddin, siku ya Kiyama anamiliki ufalme wote Mwenyezi Mungu, anamiliki wote viumbe waliosimama mbele yake kwa ajili ya hisabu. Unaipata maliki ikiwa ni mfalme wa siku hiyo, ikiwa maliki na mwenye kumiliki mambo yote. Lakini hapa iliyotumika malkina, sio kwa khiari yetu, ndio maana yake haihusiani na ufalme wa mali au anasema hapa qalu ma akhlafna maw'idaka, ihna majburin, umetulazimisha. Anasema sio kwa khiari yetu. Kwa hivyo malkina laisa biiradatina, ma akhlafna maw'idaka bimalkina walakinna, lakini hakika sisi humilna auzaran. Anasema walakinna, lakini sisi tumebebeshwa auzaran athqalan, mizigo. Na tunakuja neno wizr, ni kwamba mzigo unaobeba wewe kwa amali zako mwenyewe. Ikaja kauli nini? Wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna atakayebeba mzigo wa mwenziwe katika kuhesabiwa siku ya Kiyama. Umar Khattab anaambia kijana wake alikwenda kuchukua chakula akawapelekee familia, iko njiani katika jangwa, amepiga hema, aambia niachie mimi nibebe. Akaambia tahmilu wizri yaum alqiyama, utanibebea dhambi zangu siku ya Kiyama, mzigo wangu utanibebea Kiyama. Kwa hivyo hapa anasema humilna auzaran, tumebeba mizigo, lakini mizigo yenyewe iliokuja hapa min zinati alqaum, tumebeba mizigo, tumebebeshwa mizigo. Mizigo yenyewe ni katika mapambo ya watu kaumu. Kaumu gani walikuwa wakiishi? Tukumbuka kwamba hapa mazungumzo haya wamshavuka, na kuvuka kwao na kuzamishwa, kuangamizwa kaumu ya Firaun, Firaun na jeshi lake, na hawa wakiwa wamebeba udhar, wana mizigo wamebeba. Sasa mizigo gani hii? Wakasema kwamba min, kutokana na zina, mapambo ya qaum.
Kama alivyosema Sheikh Sharawi, walikuwa wanakaa na walikuwa katika shughuli karibu siku zile. Kwa hivyo wao walikuwa na desturi ya kuazimana dhahabu hapa na hapa. Unapozungumza zina katika mapambo, kitu cha mwanzo kinakuja mbele ni dhahabu, ni chochote kenye kukupamba. Kwa hivyo wanasema min zinati alqaum, ina maana kutokana na madhahabu ya qaum. Hal katika kuzama kwao wameweza kuyachukua ile madhahabu wakaondoka nayo? La, walikuwa mbali mbali. Kuna waliosema hivyo zinatul qaum itakuwa hivyo, wakasema la, hawa walikuwa na shughuli shughuli na furaha zao, na mara nyingi wana desturi ya kuazimana dhahabu. Kwa hivyo wale wa Bani Israeli walikuwa wengi, kila mmoja siku hiyo lazima ajipambe kwa madhahabu. Sasa kwa hivyo wakabeba dhahabu. Taibu, wameondoka nayo kwa wizi? La, si kwa wizi, lakini nini? Kwamba amri iliyokuja asri biibadi lailan, toka haraka, hakuna chochote, ondoka na pasipoti yako tu kwenye dhahabu iko karibu ni bebe au sio? Ndio unachukua kile kilichokuwa cha lazima. Taibu, sasa kwa nini tuwarejeshe wenyewe? Ala, tuwarejee habari zitoke? Tutoke siri mbio tukimbie. Kwa hivyo walikuwa na dharura kwamba lazima waondoke. Baadaye tutachukua hivi visije vikaibiwa, sisi hatupo, tutarejesha wenyewe labda baadaye, kwa sababu wanakaa kwa ujirani na kwa zimana, sio hivi? Ndio yabdu annahu kadhalika, kwamba ilikuwa ni hivyo. Lakini zina ni mapambo na madhahabu, ndio atakayokuja kuelezea haya inayofuatia ni dhahabu. Na dhahabu hii ya qaum, qaumu gani? Hal wenyewe Bani Israil inaweza kuwa zao pia, na wengine pia watu ambao Waqibt ambao walikuwa wakiishi nao wameazima, inaweza kuwa pia. Auzaran min zinati alqaum, ikiwa ni zina hii mapambo ni dhahabu, dhahabu za kaumu yao wenyewe, na walikuwa wengi, maelfu ngapi sijui, miati elfu, watu si kidogo, wanasema sijui kwa malaki labda waliopita, Allahu alam, idadi haijatajwa. Kwa hivyo yeyote atakayesema idadi kwa aonavyo yeye, mwisho asema Allahu alam, jitoe kabisa katika makosa, au sio? Kwa hivyo humilna, tumebebeshwa, yani hawajakusudia kubeba, lakini iliwajibikia kubebeshwa. Auzara min zinati qaum. Lakini sasa kwamba Musa alivyoondoka na udhaifu wa personality ya Harun, sio kama Musa mwenyewe kumewafanya wale waweze kumshinda nguvu katika hoja Harun, wakenda kinyume na Harun mpaka kufikia kumshirikisha kwa kufanya nini? Sanamu. Na Firaun hapo kishazamishwa, na sasa hivi yuko Firaun mwingine kachomoza hapa Samiri. Samiri kafanya sasa huyu Firaun wake kuwapoteza watu waingie katika ushirikina. Ndio kama alivyosema, la pengine huyu ikiwa si katika familia ya Bani Israeli kama alivyosema Qurtubi hapa tunasema, lakini alikuwa katika watu ambao wenye kuabudu ng'ombe, na kaipata fursa hapa, na alikuwa na pawa fulani, na ikiwa kama kweli usema kwamba kapata malezi kidogo kutokana na msaada wa Jibril kwa muda mfupi, wakati mamake alipofariki katika nifasi. Kwa hivyo tutakuja kutazama pia Samiri kwa sehemu nyinginezo katika aya pia katika kuongezea, anasema faqadhafnaha, ile zina tumebebeshwa mizigo ya mapambo ya watu, basi qadhafnaha yaqdhifu shay, bimaana kutupa kwa nguvu, kwa spidi. Qadhfa, talqa inatoka katika risasi, bastola au nini au bunduki, qadhfa. Kwa hivyo kutoka kwa nguvu, kinyume na nini? Alqa yulqi, anaweka kwa taratibu. Wa alqa asah. Hal Musa qadhafa asah wala alqa asah? Alitupa kwa nguvu au kaiweka tu? Sasa tazama dhahabu alikuwa nayo na Samiri.
Na hawa wote walikuwa wamebeba madhahabu chungu zima. Sikizeni, leteni dhahabu zenu zote mtie katika moto, tena mutie hapa basi ile kwa hamaki zao, kwa mali za watu, lakini tutafanya nini? Ndio tushaamrishwa, tunataka kufanya Mungu wetu. Na kwa sababu wamepita baada ya kuvuka bahari, wakaona watu yakufuna lasnam, tulisoma aya katika sura Araf inshallah. Kwa hivyo ikawa nini? Ikawa wanatupa kwa hamaki na hasira, faqadhafnaha, yalla haya itokome. Kwa hivyo hapa kutupa kwa nguvu faqadhafnaha fakadhalika, hapa iko qadhafa Samiri na yeye adhabu yake kadhafa wala alqa alqa, naona uchungu naitoa na mimi adhabu yangu ningeweza kuificha. Alqa, weka taratibu katika moto Wallahu alam. Taban lazima utizame in between the words, words na nini na lines namna gani, wakati mwingine inakupa inakujia afkar za kwa nini neno hili limetumika na kwa nini limetumika neno hili. Wallahu alam fi nihaya, yani mwishowe Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua, au sivyo? Fa basi pale pale naona natupa haya na mimi yangu hii naweka taratibu. Fakadhalika alqa as-Samiri, shafahamika hapo. Kwa hivyo fa akhraja lahum Samiri, akhraja lahum ijlan. Najua dhahabu pale inachemka Inachemka. Unajua ikiwa dhahabu zenye impurities takataka, ikiwa karat 17, 18, 20, 21, taka nyingi zinazo, ina shaba, ina nini, sehemu nyingine za metals nyingine ndani yake. Kuunguza kwako kwa kila temperature yake inatoa toa vitu inatoa, ikiwa shaba, ikiwa dhahabu, ikiwa chuma mfano unachukua pig iron ile unaichemsha, takataka zote iron ore zinatoka. Kadhalika dhahabu ikiwa karat yake 24 ndio nakwambia hakuna pure kamili, hamna takataka. Lakini dhahabu hizo zimetoka katika moto kwa sababu ya kupata iwe pure safi zaidi, takataka zote impurities zitoke, na kwa ajili ya pia kuweza kuishape namna unavyoitaka, ukaigonga ukaweka shape. Na wewe inaonyesha kwamba huyu Samiri alikuwa bingwa mambo haya, ingawa alikuwa sonara huyu. Inaweza kuwa alikuwa sonara na kaamrisha tupeni hapa, mtaona nitapokutengenezeni Mungu mzuri kweli, anapendeza, wa dhahabu, tena ndama mdogo ijl tena. Basi ana mpango wake, si upepo ukipita sehemu gani ukatoka mdomoni. Unajua ukiweka karatasi kwa kitu unafanya sauti, sio? Sasa itatoka, itakuwa kafanya njia kama inavyosemekana kwamba nini, kwamba sauti inatoka. Fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar. Fa basi akhraja lahum, akatolea kwa ajili yao, ukichukua kwa maana neno kwa neno, au sio? Fa akhraja, akatolea lahum, kwa ajili yao, jasadan, kiwiliwili. Lakini hasa ukitazama inakupa maana akawaundia, au sio? Akawaundia kutokana na dhahabu ile kiwiliwili jasadan ijlan. Lakini ingelikuwa kataja ijla tu, angelikuwa ndama anakwenda mbio, ndio utafuta mamake akanyonye. Lakini pale pale akamwambia nini? Ijlan jasada. Ijlan yeye ndio, lakini kiwiliwili tu, hakina roho. Na hii ajabu ya jasad, na imetajwa mara mbili katika Qur'ani kwamba jasad ya mwanzo huyu aliyefanywa na Samiri, Musa Samiri, na jasad ya pili yule aliyewekewa Musa katika nini? Katika kiti chake cha ufalme katika sura Sad. Lakini ukitizama kiwiliwili jasadan, jasadan ni kiwiliwili ambacho kishatoka roho, pia kinaitwa jasad. Kiwiliwili kilichofanywa bila kuwa na roho kutokana na mada yote ile, kama dhahabu ikafanya jasad kiwiliwili, au sio? Lakini haijatiwa roho. Hal jasad itakuwa sasa na kile kiwiliwili chenye roho? Haiwezi kuwa. Wewe tazama binadamu tu, binadamu anatoka roho hapo hapo, jina lake hapo hapo linasauliwa. Kuna mtu asikia baadaye utangu, Selemani amefariki, Abdallah kafariki. Lakini wakati wanamosha Utasikia nini? Mleteni Sulemani hapa, mlete Abdallah, utasikia mlete maiti, au sio? Mlete jutha, kishakuwa jutha, kisha pale jina jipya hapo, mleteni maiti hapa, mkosheni hapa. Wangapi wataingia kumkosha maiti au kumkosha Suleiman? Yani Suleiman naqis minus ruh ya Suleiman equals to jasad au maiti, si ndo maanake? Alafu yule yule maiti hakai na muda mrefu ule, hilo jina maiti alete nini tu sanduku lake pale likishaletwa nini ubao wake ule akatiwa tu kwenye jeneza khalas, kishakuwa nini sikuwa si tena maiti wala sinai, inakuwa kishakuwa leteni jeneza. Sasa ishakuwa hata kile kitu kimefananishwa na ile jeneza yenyewe iliyotiwa. Huyu binadamu ajitizame yuko hali gani, akitoka roho tu si chochote si lolote, iliyobakia anakuwa mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu, inakuwa hisabu ma Allah. Tizama namna gani binadamu alivyo. Unapopewa neno jasada, nenda fikiria, utizame mengineyo yanakuhusu wewe na mwenzio, wakati na wewe utapokuwa jasad, au kama Suleiman alipokuwa jasad, au kama Sheikh Shara anasema yeye mwenyewe tukafanywa ni jasad, hana uwezo wote, hamna haraka yote, kwa sababu aya inayofuatia inaelezea pia kuhusu jasad. Wacha twende, kwa sababu tunataka tuchukue haya alafu tuchukue na Arafi kwa si leo, kesho darasa ijayo, tupate kunini kuunganisha na hizi. Tazama alivyosema, fa akhraja lahum ijlan jasadan. Basi hii jambo liko la ajabu hapa, lahu khuwar. Khuwar ni sauti ya ng'ombe. Na kwa hivyo ndama alikuwa anatoa sauti japo kwa ni ndogo, lakini anatoa sauti. Anatoa sauti pia. Huyu Mungu wetu kweli huyu. Faqalu, wakasema Samiri akishapata wafuasi wake na wafuasi wakashangilia na kusema pamoja naye faqalu hadha ilahukum wa ilahu Musa, huyu ni Mungu wenu. Sasa simuona watu unapotoka kule, tulishavuka bahari, mkaona watu yakufuna ala asnami lahum, ambayo iko aya katika Araf tusoma inshallah. Kwa hivyo hapa akasema huyu ndio ilah. Si mlikuwa mnataka Mungu na sisi tujalie, anaambia Musa hivyo, tujalie na sisi ilah kama lahum ilah, na sisi tunataka Mungu kama wao. Na tutaelezea kwa tutangulize hii aya. Akasema nini? Faqalu, basi baada ya kushakutengeneza na kumgonga gonga na kumshape kama kawa ni ndama, faqalu hadha ilahukum wa ilahu Musa huyu ni Mungu wenu na Mungu wa Musa. Ili msije kusema na Musa akija atasema na yeye pia Mungu wake. Tazama udanganyifu uliopo. Na bila shaka Musa Samiri alikuwa na pawa juu ya watu, hajaa mtu wa desturi tu hivi. Wa ilahu Musa fanasiya. Fanasiya bimaana nini hapa? Amesahau. Nani amesahau? Fanasi amesahau. Fanasiya Samiri annahu min as-suhula, ni wepesi sana kwa dalili zilizoko wazi kwamba mustahil, haiwezekani kabisa huyu ijil ndama an yakuna ilah. Amesahau maskini. Fanasi nini? Nasiya bimaana hiyo, afala yarawna alla yarji'u ilayhim qawla wala yamliku lahum dharran wala naf'a. Anasiya hadha, fanasiya haya, amesahau haya kwamba nini? Afala yarawna, kwani hawaoni, hawakuona, alla yarji'u ilayhim, ya kwamba yarji'u ilayhim bimaana hapa wanapomsemeza huyu Mungu hawezi kuwajibu. Yarji'u ilayhim, kuwajibu. Haoni kwamba nini? Kwamba huyu hawezi kuwarudishia neno lolote. Yarji'u ilayhim ay qaul, Mungu tusamehe, haya nitakusameheni. Singekuwa anasema, au sio? La yarji'u ilayhim qawlan, sio hivyo tu, wala yamliku lahum dharran wala nafa, wala hakuweza kwa nini kumiliki jambo lolote la kuwadhuru au kuwapa manufaa. La kuwadhuru ikiwa hawajamwamini yeye na kumwabudu yeye, wala kuomba msaada jambo lolote kuwaepusha na adhabu ya Mwenyezi Mungu, wala dhara wala nafaa, hawana wala manufaa wala madhara. Fanasiya hadha man Samiri, kwamba hawezi kufanya. Inshallah darasa tutaendelea biidhnillah.